Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, au unafahamu kwamba sasa hivi wenyewe wanakuambia wapo kwenye mipango ya kuweza kutengeneza timu baada ya msimu uliopita kuweza kukosa makombe yao. Wanakuambia kwamba msimu huu wameweza kujipanga kweli kweli kuweza kuhakikisha wanaweza kutetea makombe yao na kuweza kuyarudisha na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kusimama kwa siku kadhaa kuweza kupisha michuano ya CHAN, na Tanzania unafahamu kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinatafuta tiketi ya kwenda kushiriki mashindano hayo 2023, na pia Simba wao waliamua kuweza kuelekea kule Sudan walipoweza kualikwa na klabu ya Al Hilal kwa ajili ya michezo ya kirafiki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano ya kimataifa makubwa kabisa barani Afrika. Unafahamu Simba pia ni mwakilishi. Sasa usajili kwa siku ya jana ndio dirisha lilipoweza kufungwa na limefungwa kwa wapinzani wa klabu ya Simba, nazungumzia Young African kuweza kumtambulisha unazungumzia si mwingine bali ni TK Master Tuisila Kisinda ambaye aliweza kuondoka msimu huo huo ambao waliweza kuondoka kina Luis Jose Miquissone, aliweza kuondoka Clatous Chota Chama, na kwa upande wa Young African akaweza kuondoka Tuisila Kisinda kuelekea huko, nazungumzia kwenye klabu ya Berkane FC. Sasa aliweza kurudi Chama, ukaweza kushuhudia pia sasa hivi ameweza kurudi TK Master. Sasa baada ya utambulisho ambao ameweza kufanya jana Young African, ni kama Simba wanaenda kulipa lile ambalo waliweza kulifanya jana. Nazungumzia klabu ya Young African. Kumekuwa na picha ambazo zikisambaa, tena ni picha mpya kabisa ambazo zikimuonesha kocha msaidizi wa klabu ya Simba Bwana Suleiman Matola akiwa pamoja na kijana, nazungumzia ambao waliweza kumuuza kule Al Ahly. Hapo nazungumzia Luis Jose Miquissone, ambao inamuonesha wakiwa pamoja na kuandika kwamba tusimamishe nchi kwa sasa. Unaona bana. Kwa hiyo watu wengi wamejiuliza, kwa hiyo kumbe tayari Simba walikuwa washaweza kufanya maamuzi ya kuweza kumrudisha hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone, na huenda tayari walikuwa wakishaweza kufanya naye mazungumzo ya kuweza kumsajili, lakini bado utambulisho ndio ulikuwa hujaweza kufanyika. Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya kwa taarifa za ndani inaelezwa kwamba klabu ya Simba huenda mchana wa leo hii wakaweza kufanya maamuzi ya kuweza kumtambulisha kwa mara nyingine tena. Hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone. Kumbuka Luis Jose Miquissone aliondoka akaelekea kule Al Ahly akaweza kucheza michezo kadhaa, lakini nafasi ya kuweza kupata ya kutosha kuweza kuonesha kile ambacho alichokuwa akiweza kustahili kuweza kukionyesha. Wachambuzi wengi wa soka kule wakawa wanambeza na nini, lakini shughuli yake kila mmoja ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, yani CECAFA, Anafahamu nini ambacho yuko nacho kijana Luis Jose MIQUISSONE. Kurudi kwa Luis Jose MIQUISSONE huenda ukawa ni msaada mkubwa ndani ya safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ambao msimu uliopita ilionekana kulegalega na kuweza kukosa kile ambacho alichokuwa akiweza kukistahili. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia utambulisho wa Luis Jose MIQUISSONE, huku taarifa zikieleza kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuwatumikia mabosi yao wa wekundu wa Msimbazi. Naweza kuzungumzia mabosi zake wa zamani. Kumbuka Luis Jose MIQUISSONE wakati anaondoka alisema kwamba ipo siku atarejea, na hii ndo huenda ikawa ndio kauli yake imeweza kuthibitisha kabisa kwamba ameondoka na sasa amerejea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.